Kwa majina anaitwa Maulidi Abdalla Chimaguli, ni mgombea uwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema, mtaa wa Kijenge Kusini, ambayo kwa sasa nimeenguliwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi mtaa wa Kijenge Kusini, dada Beatrice. Msimamizi wa uchaguzi aliniambia kuwa ameniengua, maana aliniteua kuwa na vigezo vyote vya kugombania, kisha baadaye mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Elias Dosto akanikatia rufaa, akaniambia katika fomu yangu sikujaza jina la mtaa husika. Angali fomu ile ya kugombania inaanza kuonyesha jina la kata, mtaa, alafu unaenda kwenye kipengele cha mahali unakoishi mtaa. Zote hizo nikaa nimejaza kwa ufasaha kabisa. Msimamizi wa uchaguzi akaniambia fomu yako hukujaza jina la mtaa, hivyo haieleweki unaomba kugombania wenyekiti wa mtaa upi, kinyume na kanuni namba 15E. Akati kanuni hiyo aliyoitumia kuniengua inazungumzia sifa zitakazopelekea mgombea kutokuwa na sifa au haki ya kugombania. Kifungu namba 15E kinasema mgombea atakosa sifa endapo sio mkazi wa eneo husika analokaa. Hivyo msimamizi huyu alichofanya ni akagushi nyaraka za kiserikali na za kitaifa kwa mapenzi yake yeye binafsi kuniengua kwa kutokujaza jina la mtaa, angali nilikuwa nimeshajaza jina la mtaa.
Baada ya kuenguliwa sasa ndio kuna vyama vinaendelea na zoezi la uchaguzi, kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, TLP pamoja na ADA-TEDEA. Lakini umekuwa na manunguniko na vyama hivi, shida ni nini?
Ndugu mwandishi wa habari, malalamiko kuhusiana na vyama hivyo Tadea pamoja na chama cha TLP wamesimamishwa wagombea ambao sio halali na hawana sifa za kuwa wagombea. Maana mgombea wa chama husika anadhaminiwa na tawi au kata. Kitu cha kusikitisha, chama cha TLP tangu mwaka 2004 hakijawahi kuwa na mwanachama wala tawi hata bendera ya chama ndani ya kata yetu ya Kimandolu na mtaa wetu wa Kijenge Kusini. Hivyo hivyo kwa chama cha Tadea hakijawahi kuwa na bendera, tawi wala muhuri katika mtaa wetu wa Kijenge Kusini, na wagombea walioekwa kwenye hivyo vyama tunawafahamu ni makada halali wa Chama cha Mapinduzi, na tukawakatia rufaa. Msimamizi wa uchaguzi kata akazitupilia mbali rufaa zetu. Tumeenda kwenye ngazi mbalimbali kutoa malalamiko yetu, tumekata rufaa kwa msimamizi uchaguzi wilaya ambaye ni DAS, rufaa zetu akazitupilia mbali. Tukaenda kwenye ngazi nyingine ya mahakama, mahakama akatutafsiria vifungu vya sheria, inaonekana hata msimamizi wa uchaguzi afanye madudu kiasi gani, maamuzi yake hayapingwi, na ndio sehemu pekee ya mwisho kukata rufaa.
Kwa kumalizia sasa, kama uliokuwa mgombea na umeenguliwa, unawaambiaje mashabiki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Mashabiki wa Chama cha Demokrasia na wapenzi wa mtaa wangu wa Kijenge Kusini, wananchi ambao mlichukua dhamana ya kunituma niwe mgombea wenu, msife moyo, msivunjike mioyo. Msimamizi wa uchaguzi alichoondoka nacho ni cheo chake, lakini ametuacha na heshima yetu itakayebaki milele na milele. Hivyo basi tushirikiane kwa pamoja, tujenge chama na pia tupaze sauti zetu kwa ajili ya kuomba katiba mpya ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi itakayesimamia haki na misingi ya Mtanzania kugombania nafasi yoyote atakayehitaji.